Kinataka serikali kuzipa shule pesa za kuendeleza shughuli za masomo. Muungano huo aidha umeonya kucheleweshwa kwa pesa hizo kunalemaza utendakazi wa shule na kuathiri ubora wa elimu. Tupate mengi kuhusu habari hii kwenye mseto wa habari naye Daniel Omayo.
Katibu mkuu wa muungano wa chama cha walimu nchini Collins Oyuu akihutubia wanahabari katika eneo la Naivasha amelalamikia kiasi kidogo cha fedha zinazotumwa na serikali ili kuendesha shughuli za shule na kudokeza kuwa walimu wakuu hulazimika kuwatuma wanafunzi nyumbani kuleta karo ili kufadhili miradi ya shule.
The heads have rebelled. The principals have rebelled. You cannot keep on students in school while they're hungry. So they said these learners must go back home. And that is contrary to the policy that we have in this country. All learners must be in school. We want to appeal to the government. Can we check on timely capitation?
Kwingineko, viongozi wa kidini kutoka madhehebu mbalimbali kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii wamemtaka mwakilishi wa wanawake Catherine Wambilianga kulifanya jengo la kuwanusuru watoto wa dhulma za kijinsia kutumika linavyodhamiriwa.
Viongozi wetu tunapoongea is like inakuwa mchezo. Wanasema wana support, lakini hakuna siku utaona kwamba mtu ameongelea juu ya Ndengela Rescue Center. Ndiposa leo tuna demand kama mama wa Bungoma County.
Tukiachana na hayo, shule ya msingi ya Ildamat iliyo katika kaunti ya Kajiado sasa inajivunia mavuno tele. Hii ni baada ya shule hiyo kupata mavuno mazuri kutokana na kilimo cha unyunyizaji maji.
Ile pesa ambayo tunatumia kununua chakula sasa itapungua kwa sababu chakula ambacho tunapata hapa kimesaidia.
Hatimaye wavuvi kutoka eneo bunge la Rarieda kaunti ya Siaya wamelalamikia uvuvi haramu unaoendelea maeneo hayo, huku wakiomba serikali kuwapa msaada wa kukabiliana na uvuvi huo.
Victoria are now suffering because some of our friends, our fishermen, are using very illegal nets and it is interfering with the catch, thus interfering with the system. Now the business is going down because of this kind of crackdown.
Daniel Omayo, Runinga ya Look Up.